Asanteni sana, thank you.
Hakika imetufanya tuachane na Jubilee, BBI hakika imetufanya kabisa, BBI hakika imetufanya kabisa.
Chama ni gani? Sijasikia vizuri, hata mnasema chama ni gani? Hiyo ya kazi ni kazi, si namna hiyo? Harambee! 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 UDA! UDA! UDA!
Ngagũra ndoo ngatwara gwitũ, ona haha mwarimũ nĩ ngũrĩte mũno haha rũgongo, ngatwara gwitũ ngamirie gace kanini, mama mama ndũkamona barabara-inĩ rĩngĩ. Gũtũremerwo ũkamenya njĩra mũrĩmo mamu wao ũcio nĩendetwo mũno, tiguo? Sawa, hatirĩ.
Ndeto ciothe cia Kĩambaa Ruiru ĩrocũngĩra hĩa Ruiru.
Sisi vile tunaona watu hapa wamekubali, na hawa watu wote ni watu wa Hustler Nation, na niko na imani vile hata nyinyi mnaona hapa watu wameamua. Ile kitu tungetaka ni uchaguzi ukuwe huru na uchaguzi ukuwe ya haki, ndio tuweze kumchagua Njuguna Wanjiku na kupeleka mbele kazi ya maendeleo. Sisi hii serikali ni yetu, sisi tunalipa ushuru, sisi ndio tumeweka hii serikali. Kwa hivyo hakuna administration ya Jubilee na hakuna administration ya UDA ama ya chama nyingine. Sisi zote ni administration yetu, na kufikia kwa wakati huu nimefurahia vile administration hawajafanya ile ukora walifanya Juja. Kufikia sasa wamekuwa fair kwa kila mtu, hatujasumbuliwa na tunataka waendelee namna hiyo mpaka tumalize kazi. Mwambie rais wetu tumempatia uhuru waendelea kuunda hiyo chama wanaunda na Raila Odinga, lakini sisi wale ambao ni wanachama asili wa Jubilee, hiyo barabara hatutembei, ajue yako peke yake. Sisi tumejipanga na tunamtakia mema katika hiyo harusi yake. Hawa viongozi ambao wamebaki huko, kama kuna mtu hapa Mount Kenya ako na matumaini ya kuungana na Hustler Nation, tumewapatia tarehe 1 mwezi wa 9. Hata safina ya Nuhu ilikuwa na deadline. Tarehe 1 mwezi wa 9 hapa tufunge mlango. Asante.
Coalition ilianza wakati tulichagua rais wetu. Mnakumbuka ya kwamba immediately tulipomchagua yeye mwenyewe akakuja hata Kasarani akatuita takataka. Mimi nilikuwa hapo, akatuita geko, na hiyo ndio takataka kwa Kikuyu. Kwa hivyo rais wetu alituacha kitambo na aliingia NASA kitambo. Ni vile tu pengine nyinyi watu wa media mmepata hiyo ripoti hivi karibuni. Na hiyo maneno yote ya hiyo chama yetu ya kitambo na ODM ama NASA kuungana, sio kwa niaba ya Wakenya ama watu wa kawaida, ni mafamilia mawili matatu waendelee kuiba zile vitu waliacha. Zile zote wameiba kutoka independence. Sasa wamechukuliana, ndio huyu akiiba asitangaze huyu mwingine. But I want to say very clearly, as you see here in Kiambaa, the people of Kenya are brighter actually than our leaders. Na wao wamesema ya kwamba hawaendi hiyo barabara. Wao wamejipanga tukielekea 2022, the entire Mount Kenya region, kingpin wetu ni William Samoei Ruto na viongozi hawa wengine ambao tunajaribu kuinua uchumi ya Kenya pamoja. Nataka nikueleze, hawa wamekuja juzi, akina women rep hapa Kiambu na wengine. Kuna wengine laini kubwa sana. Hawa magavana wote wa Mount Kenya region, hakuna hata mmoja mwenye ako huko. Wote tunaonanaga na wao usiku. Hawa makabinet secretary wa hii serikali, ma PS, wengi wao ni mahasla. Wanaogopa tu hii maneno ya kutumiwa DCI na hii ya ukora ingine serikali imekuwa ikitumia ku intimidate leaders. Lakini nakwambia by October hii serikali Hata wale wanawika sana watakuwa wametoka juu wameona ni ya kuharamu wa Kenya, wameharibu uchumi na hakuna mtu ambaye anataka kuwa associated nayo tukienda 2022.